Tutakuwa tuna mchezo wa kufuzu Olympic, Tanzania Twiga Stars wakicheza dhidi ya Afrika Kusini Banyana Banyana, Olympic wa wanawake. Mchezo utaanza saa 1 kamili za jioni Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao hautakuwa na kiingilio, kwa hivyo tunawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye mechi mbalimbali ambazo tumekuwa tukicheza, ambazo wanajitokeza kwa wingi. Basi sapoti yao ni muhimu sana kwa sababu ni mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo kama ambavyo kocha amezungumza na mchezaji pia kwamba wanahitaji kuona watu wengi zaidi uwanjani hiyo kesho, nao wajihisi kwamba wako nyumbani kweli, na hiyo ndo faida ya kucheza nyumbani. Maanake ni kwamba unakuwa una mtaji wa watazamaji ambao wanajitokeza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo wakazi wa Chamazi na viunga vyake, wale ambao wanatoka nje ya Chamazi pia tunawaomba uwanjani kesho saa 1, mchezo hautakuwa na kiingilio ili kuweza kutoa support kwa timu yetu. Kwa upande wa maandalizi, maandalizi yote yamekamilika kuelekea mchezo wenyewe. Waamuzi wa mchezo huo wanatoka Ivory Coast, ambao pia tayari wamekwisha fika hapa nchini. Lakini pia vile vile kamishna wa mchezo anatokea Uganda ambaye pia tayari naye amekwisha wasili hapa nchini, lakini pia mtathmini wa waamuzi naye tayari yuko hapa nchini. Kwa hiyo utaona tayari katika upande wa maofisa wa mchezo wako hapa. Maanake ni kwamba mchezo tunasema kwamba tayari umekwisha anza. Kesho si mbali. Maandalizi mengine yote kwa upande wa taasisi yako vizuri. Kwa upande wa timu tumemsikia kocha akizungumzia maandalizi yake. Kwa kinachobaki sasa ni kwa Watanzania nao pia vile vile katika sehemu yao, kwa sababu tunasema kwamba shabiki anakuwa ni mchezaji wa 12. Maana yake ni kwamba unapokuwa na hamasa ya nje ya uwanja, maana yake inakuongezea nguvu zaidi ya kuweza kupambana katika mchezo huo ambao tunacheza na moja kati ya timu kubwa barani Afrika, Afrika Kusini. Kwa hiyo lazima tuonyeshe na sisi kwa nini tuko nyumbani katika mchezo huo wa hapo kesho. Kwa hiyo niwaalike kesho wote ambao wanatazama sasa hivi kuweza kujitokeza hiyo kesho. Lakini pia kwa upande wa vyombo vya habari tunaomba muendelee kutoa sapoti yenu kama ambavyo mmekuwa mkitoa, kwa maana ya kufikisha taarifa katika maeneo mbalimbali ama kwa walengwa ambao wanatakiwa kupata hizi taarifa. Niwashukuru kwa kazi ambayo tayari mmekuwa mkiifanya. Basi tuseme kwamba tuko pamoja na tukutane Chamazi kesho, tuko nyumbani, ushindi.